Makala yetu leo hii inaangazia mkoa wa Iringa, mkoa ambao una hifadhi ya taifa ya Ruaha ambayo ni ya pili kwa ukubwa ikitanguliwa na hifadhi ya Nyerere. Hifadhi hii ya taifa ya Ruaha ina vivutio na wanyama mbalimbali, ambapo watalii kutoka nchi mbalimbali wamekuwa wakitembelea na kuvutiwa na mandhari yake. Kwa mujibu wa uongozi wa hifadhi ya Ruaha, watalii wa ndani yaani wa Tanzania wameongezeka maradufu. Mwaka jana, mwaka 2021, jumla ya wageni wa ndani waliotembelea hifadhi hiyo ni zaidi ya 8,000, lakini mpaka sasa wageni waliokwisha tembelea ni 2,500, idadi ambayo inaendelea kuongezeka siku hadi siku. Kwa kwanza, huyu hapa mhifadhi mkuu wa hifadhi ya taifa ya Ruaha, Godwell Ole Meng'atak, akieleza utalii unaotumika katika hifadhi ya Ruaha.
Karibuni tunapata wageni wengi wa ndani na nje, na wageni wetu wakifika wanafanya utalii ule wa kwenye magari, lakini wako wengine ambao wanafanya utalii ule wa kutembea kwa miguu. Utalii wa kutembea kwa miguu pia ni maarufu katika hifadhi hii kwa sababu eneo letu hili liko katika hali ya asili sana. Ni eneo la kuvutia ambapo unaweza kufurahia zaidi na kuona rasilimali za pekee kwa kutembea kwa miguu. Kwa hiyo tuna watalii ambao wanakuja kwa ajili ya kuwa na safari, kufanya safari za muda mfupi na za muda mrefu. Muda mfupi nazungumzia masaa 3, 4. Kuna maeneo ambayo tunaruhusu watu kutembea, lakini wanatembea pia wakiongozwa na waongoza wageni, waongozaji ambao ni wamefundishwa na wanatoa taarifa mbalimbali kwa watalii. Safari za muda mrefu kwa maana kutembea, unaweza kukuta wageni wengine wanatembea kwa muda wa siku 7, 10 na hata zaidi kutoka upande mmoja wa hifadhi kwenda upande mwingine. Na huu utalii ni wa kipekee sana na hawa watu wanafurahia sana, na kwa kuzingatia kwamba hifadhi hii ni hifadhi ambayo ina rasilimali nyingi ambazo kwa mtalii yule ambaye anakuja barabarani tu kwa maana ya kukaa kwenye gari hawezi kuona na kufaidi. Kwa hiyo tunatoa fursa kama hiyo kwa ajili ya watalii wetu. Lakini pia tuna utalii mwingine wa usiku ambapo mtalii anaweza kaja akitoa taarifa, tunamwandalia gari, lakini pia na waongozaji ambao watampa taarifa mbalimbali. Katika hifadhi kuna wanyama wengi pia ambao hawaonekani mchana, wanaonekana usiku. Na kuna wanyama jamii ya ndege, mfano mnyama kama bundi huwezi kumuona mchana, na baadhi ya ndege pia wengine. Kuna mnyama kama mhanga, fisi ni mnyama mwingine, na hawa wanyama unaweza ukaona kwa urahisi sana muda wa usiku na ukafurahia, pamoja na wanyama wengine ambao wapo pia unaweza ukaona mchana, usiku wanaweza kuwa. Kwa hiyo kuna utalii wa kutembea, utalii wa usiku. Utalii mwingine ni utalii wa uvuvi wa kitalii, pale unaitwa sport fishing. Tumeanza utaratibu wa kuruhusu utalii wa uvuvi wa kitalii. Unavua samaki pale, kutegemea aina ya samaki ambaye yuko kwenye maji, alafu kisha mpata ile samaki kwa kutumia ndoano maalum, unapiga picha, na wako watalii ambao wanafurahia sana utalii ambao ni wa kitalii, unafanyika katika maeneo mbalimbali duniani. Kwa sisi katika hifadhi ya Ruaha na hata katika maeneo kama kule Ihefu ambako ni maeneo yenye maji, tutakuwa na utalii wa namna hiyo pia. Utalii mwingine ndio utalii wa kitamaduni ambapo tunaruhusu pia watalii kutembelea maeneo ya kihistoria na kitamaduni. Hifadhi ya Taifa ya Ruaha ina hazina kubwa pia maeneo ya kihistoria na kitamaduni. Unazungumzia maeneo ya mfano kisima cha Mkwawa. Tunafahamu Mkwawa alikuwa kiongozi wa kabila la Wahehe na katika ukanda wa mkoa wa Kusini. Kuna maeneo yanaitwa kisima cha Mkwawa, maji bado yanatoka katika maeneo na kuna wanyama wengi. Lakini pia unapozungumzia eneo hilo ni kwa historia yake ni kwamba ni eneo ambalo Chifu Mkwawa na wafuasi wake walikuwa wanatumia ile eneo. Lakini pia tuna maeneo ya makaburi ya Mapenza. Mapenza alikuwa ni chifu wa kabila la Wagogo, iko upande wa kaskazini mwa hifadhi. Wako watalii wengine wa ndani na nje pia wanapenda kutembelea maeneo haya. Kuna michoro pia katika eneo linaloitwa Nyanywa, eneo ambalo lina michoro ya kale kuonyesha shughuli mbalimbali zilizokuwa wanafanya binadamu kabla hata kuwa na hizi zana za sasa ambazo zinatumika kwenye kazi mbalimbali kama ni za kutumia katika uwindaji, katika kilimo na katika matumizi na kwenye matumizi mbalimbali hata nyumbani. Kwa hiyo ni zana za kale sana ambazo tunaziona. Kwa hiyo tunapata wageni wengi wa kitalii wa kutoka ndani na nje wanatembelea maeneo hayo na maeneo yanafikika, na lakini pia tunawapa waongozaji wageni ambao wanafika katika maeneo hayo. Tuna utalii mwingine ambao ulikuwepo pia hapa Puto, kwa maana balloon.
Lakini tangu kipindi kile cha corona utalii huo kampuni ilikuwa inaendesha huduma hiyo iliweza kusimamisha kwa sababu ya kupungua kwa wageni wakati huo. Lakini naamini kwamba utalii huu utakuja kurudia kuanzia mwaka huu ujao wa fedha. Kwa hiyo utaweza pia kuruka kwa Maputo kwa ajili ya kuona hao watalii. Lakini pia kuna mtu mwingine anakuja tu kupumzika katika maeneo hayo. Ukija katika hifadhi ya Ruaha unaweza kupiga makambi, kuna maeneo ya kupiga mahema ambayo kwa aina mbili, special na public. Public ni eneo ambalo mtalii anaweza kaenda akapiga hema na watu wengine pia wakapiga katika ile eneo. Utapata huduma ya chakula na ni sehemu ya kupikia, vyoo, maji, maeneo ya kuogea. Lakini kuna nyingine inaitwa special. Special inaenda kwenye eneo la asili kabisa ambako unaenda na hema lako na vifaa vyako vyote vya kutumia na pale utakuwa peke yako. Kwa hiyo inaitwa special campsite. Na kwa hiyo watalii wetu wanakuja, wanapofika Ruaha wanakuja kwa ajili ya kufanya shughuli kama hizo ambazo nimezitaja, na kwa kweli ni shughuli ambazo zinavutia sana.
Baadhi ya watalii wa ndani kutoka mikoa mbalimbali wameendelea kutembelea hifadhi ya taifa ya Ruaha. Kwa mfano, majaji na mahakimu kutoka jijini Dodoma kwa umoja wao wamejikusanya na kuja katika hifadhi kwa siku 3 kujionea wanyama mbalimbali wanaopatikana katika hifadhi ya taifa ya Ruaha.
Kwa hiyo watalii wetu wanafurahia huduma zetu, na wale ambao wanatembelea hifadhi zingine katika maeneo mbalimbali duniani ambako kuna wageni wengi, wakifika katika hifadhi yetu wanafurahia kwamba ni hifadhi iliyo tulivu, yenye asilia, yenye wanyama wengi wa kuvutia, idadi kubwa ya tembo, tunazungumzia idadi kubwa ya swala, hasa tandala wakubwa na wadogo, na swala wengine kama pofu, nyamera, lakini idadi kubwa ya ndege zaidi ya aina 574 ambao wanakuwepo katika hifadhi, lakini pia wanyama ambao wanapatikana katika maeneo yenye maji, kwa maana katika mito yetu tuna wanyama kama mamba kwa idadi kubwa na samaki ambao mamba viboko na samaki ambao pia ni kivutio. Kwa hiyo watalii wetu wanatembelea hifadhi na tunaona ongezeko pia baada ya corona, tunaona idadi ya Tanzania wanatembelea hifadhi, na siku kama ya leo na tangu jana tuna wageni ambao wametoka, wageni wetu ambao wametoka Dodoma, ni waheshimiwa majaji na mahakimu wametoka mbali Dodoma kuja kutembelea hifadhi hii, na wako katika hifadhi kujionea vivutio, kupumzika, kufurahia. Na ni moja ya ongezeko kubwa tunaliona kwamba sasa hivi tunapata wageni wengi wa Tanzania ambao wanatembelea hifadhi. Tunapata kutoka kwenye ofisi mbalimbali, kutoka watu binafsi wanajiunga pamoja, familia, vikundi vya wanafunzi wanafika hifadhini kujionea na kufurahia hifadhi. Na kwa kweli wengi wanaofika wanaelezea furaha yao kuwa hapa hifadhini na vivutio ambavyo wanaviona. Tunaamini wanapokuja na kuendelea kuja wataendelea kuwa na mabalozi, kwa sababu wanaokuja unaona wamekuja kama ofisi, wamejiunga pamoja, wamekuja kupumzika huku. Ni watu ambao wana majukumu mengi, lakini wameamua kutumia muda kuja kufurahia hifadhi. Kwa hata wamekuwepo tangu jana, leo wapo, watakuwepo pia kesho na baadaye wataondoka. Naamini kwa kupitia wao Watanzania wengine pia watafahamu kwa nini ni vizuri kutalii. Utachangia mapato ya taifa, lakini pia utaburudika, utapumzika.
Sisi ni sehemu ya Watanzania. Kama ni sehemu ya Watanzania, utalii sio lazima. Tumezoea kuona kutalii watu wanatoka nje, lakini ni vizuri sisi wenyewe Watanzania tukatembelea hifadhi zetu. Na sisi kama mahakama tunapoangalia pia wanyama kwamba labda huyu tembo, huyu faru na nini. Kwa hiyo hata jalada linapokuja mbele yako unajua yule tembo niliyemuona anafanana na hivi. Kwenye shughuli za uhifadhi sisi tunashiriki kwenye kusikiliza mashauri. Kwa hiyo wao wakishamaliza shughuli za upelelezi wanaleta mashauri mahakamani. Yakija, sisi kazi yetu ni kusikiliza mashauri. Lakini kwa maana ya sasa shauri, maanake wengine wanauliza watu wanaachiwa au vipi, lakini kikubwa tunachokiangalia ni ushahidi. Ushahidi pale utakapokuwa umejitosheleza, basi kazi ya mahakama ni. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kutenda haki kwa kuangalia ule ushahidi ambao umeletwa na upande wa mashtaka, ambao sasa wenyewe watu wa hifadhi, kwa sababu wanajishughulisha pia katika shughuli za upelelezi, wito wetu ni kwamba wahakikishe wanapeleleza mashauri yao kwa uthabiti kabisa, ili sasa yanapokuja mahakamani basi swala la usikilizwaji lisiwe linaleta tabu nyingine. Kwa hiyo kazi yetu kubwa ni kusikiliza mashauri.
Na hawa hapa ni baadhi ya watalii wa ndani waliotembelea hifadhi ya taifa ya Ruaha wakieleza vivutio mbalimbali mara tu baada ya kutembelea hifadhi hiyo.
Ni mbuga ya pili kwa ukubwa nchini Tanzania. Ni mbuga ambayo ukiingia kwenye mbuga ya Ruaha National Park Kamwe hauwezi kukosa mnyama unayemjua kama anaitwa mnyama. Kwanza unapoingia tu Ruaha National Park utakutana na daraja moja zuri kubwa. Hilo ni daraja ambalo mara kadhaa wakati wa kifuku viboko huwa hawezi kukosekana. Lakini pia katika maeneo hayo, kwa sababu ni maeneo ambayo pana chanzo cha maji kikubwa, ni mahali ambapo ukiingia utakutana na tembo, utakutana na viboko. Hao ndio wanyama wa kwanza watakaoanza kukaribisha. Lakini nikwambie ndugu mtazamaji na msikilizaji, kupitia TV hii leo, mbuga ya Ruaha National Park ni mbuga ambayo tunajivunia sana. Ndio mbuga ambayo kwa sasa joto lake lipo takriban sentigredi 38 39. Lakini ni mbuga ya ajabu ambayo ukifika unakutana na wanyama wakati wa mchana, jua linawaka. Tumepita, tumezunguka, tumeona, tumeshuhudia matembo makundi makubwa, matembo makubwa kabisa. Lakini tumeshuhudia kuwaona twiga majike kwa kiume. Kwa bahati nzuri kabisa katika mbuga nyingine, saa hii ya mchana ambapo jua linawaka huwezi kubahatika kumuona simba. Lakini tumebahatika kumuona simba akiwa amepumzika akihema kwa sababu ya joto kali. Lakini nataka niwahakikishie kwamba kumekuwepo na swala wadogo na wakubwa wenye mvuto mkubwa sana wanapatikana hapa kwenye mbuga yetu ya Ruaha, bila kuwasahau pundamilia kwenye maeneo haya haya ya Ruaha. Mimi niwaalike. Hii ndio njia pekee ya kuja kurefresh, kwa sababu mbuga yetu tunaposema ni kubwa, ni kweli ni kubwa kweli kweli, na ni mbuga ambayo ukifika haina shida ya miundombinu. Barabara zake ni za vumbi, lakini zimenyoka barabara, kuna mahali ambapo ukiingia na chombo cha moto unaweza ukapata shida. Lakini pia ni mbuga ambayo iko tambalale. Kama ambavyo inajidhihirisha mbuga mara nyingi mara kadhaa huwa ni tambalale, lakini pia mabonde na miinuko hayakosekani pia kwenye maeneo kadha wa kadha katika maeneo haya. Niwaalike, hii ndio njia pekee ya utalii.
Leo nimepata bahati ya kutembelea hifadhi hii ya Ruaha. Kwa kweli nimeviona vitu vingi sana. Cha kwanza simba, tumeweza kuwaona hapa simba ambao kwa kweli hifadhi nyingine huwa inakuwa ni ngumu sana kumtafuta mpaka kumpata. Lakini tumemwona pia tembo. Na tembo tumeona katika makundi makubwa, na ni tembo walio wakubwa sana, na kuna eneo tumefaidika, tumeona tembo wakiwalinda watoto zao baada ya kuona makundi makubwa ya watu yanakuja hapa. Lakini tumefanikiwa pia kuwaona twiga. Mimi nimewaona twiga kwa wingi wakubwa, wenye shape nzuri, wenye umbo zuri, wakubwa sana, kitu ambacho kwa kweli kwenye hifadhi nyingine ambazo nimewahi kutembelea sijawahi kuona katika ukubwa huo. Lakini hifadhi hii ina swala wengi sana, ina swala wengi sana. Kwa kweli kama tungekuwa hatukataziwi kuwala, tungekuwa na sababu ya kufuga mbuzi ama ng'ombe, kwa sababu hawa wanyama waliopo hapa yani ni wengi, swala ni wengi kupita kiasi. Kwa kweli mimi niseme nimefanikiwa kuona wanyama wengi, na licha ya leo kuja katika mtindo huu, kwa kweli nitarudi tena na familia yangu, na eneo hili kwa kweli Watanzania na wasio wa Tanzania tunapaswa kutembelea ili kuona mali asili zetu zilizopo.
Tumefanya utalii katika hifadhi ya taifa ya Ruaha. Tumeona viongozi takribani wote wa serikali na vyama na taasisi na mashirika mbalimbali, wote tumejumuika katika kutembelea hifadhi ya Ruaha. Nia kubwa kwanza ni kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na The Royal Tour. Yeye ametuletea mwongozo huo, ni kama mwongozo wa kitaifa kwa habari ya utalii wa ndani. Kwa kweli nitoe pongezi kubwa sana.
Hapa tumeweza kuwaona wanyama live. Yaani watu wanawaonaga wanyama kwenye TV, wanasikia watu wa hifadhi wanazungumzia wanyama. Leo hii tamati tumefika tamati kuweza kufika hapa eneo hili na kushangaa, kuangalia, kuweza kuwaona tembo walivyo, tumeweza kuwaona twiga walivyo, tumeweza kuwaona swala walivyo, tumeweza kuwaona wanyama mbalimbali na vivutio vingine tofauti kama vile mito jinsi ilivyo, kutokana kuna baadhi ya milima imekaa kiajabu ajabu, hatukuwahi kuviona. Leo tumeshuhudia, tumeona live.
Tumebahatika kukutana na watalii kutoka nchi mbalimbali wakieleza kwa jinsi walivyoona hifadhi ya taifa ya Ruaha pamoja na kueleza vivutio vilivyopo.
Jambo, jambo bwana, habari gani? Nzuri sana. Wageni mwakaribishwa Ruaha yetu, hakuna matata. Jambo, jambo bwana, habari gani? Nzuri sana. Wageni mwakaribishwa Ruaha yetu, hakuna matata. Greetings to you all. Jambo, jambo, jambo. My name is Violet Lupuana, And I am Eastern Cape in a city called Gqeberha, formerly known as Port Elizabeth.
Nawasalimu wote. Jina langu ni Violet Lupwana. Natoka Afrika ya Kusini, eneo linalojulikana kama Port Elizabeth.
And I am so excited, so happy to be here. I feel so privileged to be one of the hosted buyers, to get the opportunity to get to explore more about Tanzania.
Nimefurahi kuwa hapa na nitaitangaza Tanzania.
I was here last month. I was invited by George to come here.
Nilikuwa hapa Tanzania mwezi uliopita, ila kwa wiki hii nimejikuta nimefika Ruaha na ni mara yangu ya kwanza.
And so now this week we find ourselves here at Ruaha. It is my first time at Ruaha. Yo, this is such a beautiful experience. I never thought I'm one for the wild, but I thought, oh, let me come with my guests.
Huu ni uzoefu mzuri, nitaleta wageni zaidi.
But I am the one who's been so
Nimetuma picha kwa ndugu na jamaa na tayari nimeziweka kwenye mitandao ya kijamii ili kila mmoja aone uzuri wa sehemu hii.
pleased to be here. And definitely I'm bringing more guests. I've already sent pictures to my friends, family, and also started posting on social media to make sure that people see this beautiful place. I actually wanted to spend the whole day there to just soak myself up in the establishment.
Nimekutana na watu wakarimu, wametupokea vizuri, tunawashukuru sana na tuna uhakika tutarudi tena.
It is such a wonderful place to be. The people are very nice. You guys are very hospitable. So thank you so much. We will definitely be back for more.
Hello, I'm Anna Elias. I'm from Hudson and Parker. It's in Dubai, UAE, and we have been here to attend the Swahili International Expo 2022.
Habari, mimi ni Anna Elias kutoka Dubai. Tumekuja Tanzania Oktoba 28. Tumekuwa kwenye mkutano wa utalii kwa siku 3 sasa.
We came to
Tumekuja hifadhi ya taifa Ruaha, ni uzoefu mzuri.
Tanzania on 28th of October. We have come to the Ruaha National Park, and yes, it's been a great experience. We landed here yesterday on a small aircraft, direct into the airstrip of the Ruaha National Park, and we are staying at the Asanya tented camps.
Tumeshuka jana na ndege ndogo. Ni uzoefu mzuri ambao ukija utaona tofauti yake. Unapoamka asubuhi unaona mandhari nzuri.
It's a beautiful. So getting up in the morning, you have while having the breakfast, you can see the views of the wildlife there. You can see the gazelle. Well, last night we could hear the roaring of the lions. Wow, that itself is again an experience.
Na mara ya mwisho tumesikia sauti ya simba.
Today, since morning we have been here for the game drive, and yes, we have spotted almost all the
Tumetembelea ukubwa wa hifadhi, hatujamuona faru tu. Lakini umekuwa uzoefu mzuri na kama nilivyosema ni uzoefu usiosahaulika na nitapenda kurudi tena na kuitangaza Tanzania zaidi.
five, the four. We haven't spotted the rhino, but yes, it's been a great experience.
Asante.
Yes, as they say, it's an unforgettable experience, and I'll definitely want to come back and sell Tanzania more. Thank you.
I am Mirek Gomza from Czech Republic. I am very happy.
Mimi ni Ian Gonza kutoka Jamhuri ya Czech.
I am very happy to be here with our guide to have a possibility to see wonderful landscape around the Ruaha River and a lot of animals.
Ninafurahi kuwa hapa na waongozaji wetu kuona mandhari nzuri ya maeneo haya katika mzunguko wa mto Ruaha na wanyama wengi. Umekuwa ni uzoefu mzuri kwetu.
It is a great experience for us.
Na washukuru wote waliofanikisha safari hii.
Thank you for everybody who are with us here, and we are looking forward to a positive cooperation with the people in Tanzania.
Natumaini tutakuwa na ushirikiano mzuri na watu wa Tanzania. Na washukuru sana.
Thank you very much. I am a doctor. I am here for establish some cooperation between hospitals and Faculty of Medicines in Czech Republic and in Tanzania.
Mimi ni daktari, nipo hapa kuanzisha mahusiano na hospitali na vitengo vya dawa baina ya Jamhuri ya Czech na Tanzania. Leo Ruaha imekuwa siku nzuri.
Today in Ruaha was really wonderful.
Tuna uhakika wa kutangaza wanyama wengi na mazingira.
We have possibility to see a lot of animals.
Kuna hali ya kutokuwa na mvua, lakini nadhani ni sawa kwa mwezi huu kwa maeneo ya kusini mwa Tanzania.
It was really nice, nice landscape. A little bit dry, but I think it's a typical in Tanzania, around
Nitatamani kurudi tena hapa na kuwavutia watu wa Jamhuri ya Cheki nao wapate uzoefu ambao hata sisi tumeupata.
the south of Tanzania.
Asante.
And of course, we like to be here again and to attract some people here from Czech Republic to have some experience as we have. Thank you very much.
Ingawa hifadhi hii ya Ruaha inaonekana kuwa na kivutio kwa watalii, lakini kipindi hiki cha kiangazi hifadhi inakabiliwa na ukame na kupelekea mto Ruaha mkuu kukauka. Huyu hapa tena mhifadhi mkuu wa hifadhi ya Ruaha, Godwell Ole Meng'atak, akieleza utatuzi wa changamoto hiyo.
Nishukuru kwa swali hilo. Ni kweli kwamba changamoto mojawapo kubwa ya hifadhi ya taifa ya Ruaha imekuwa kukauka kwa mto Ruaha. Ni changamoto ambayo imekuwa inajitokeza mara kwa mara tangia kuanzia miaka ya 90, hasa 1992, 94 na kuendelea mpaka sasa. Hasa kipindi hiki tunaona mto Ruaha umekauka na uko katika hali ambayo ni mbaya kabisa. Tunazungumzia kwa sasa zaidi ya siku 80, zaidi ya miezi miwili na nusu, tunaenda mwezi wa tatu, mto hauna maji, hautirishi maji popote. Tunaona kwamba wanyama wamekaa kwenye maeneo machache, hasa wale kwenye maji, kwenye madimbwi ambayo yana maji kidogo ambayo ni machafu pia kwa sababu ya matumizi ya wanyama wengi na pia hali ya hewa na ukweli kwamba maji sasa hayatiririki. Maji haya yanakuwa ni machafu, na tunafahamu pia kwamba katika maji haya kuna viboko, kuna mamba, kuna samaki wanaishi mle mle, wanajisaidia mle. Wako wengine labda wanaweza wakaliwa wakafia humo, na Ikaleta shida hasa kwa jamii ya samaki. Mfano jamii samaki kawaida hewa ya oxygen inapungua kwenye maji, hasa kipindi kama hiki maji yakiwa na joto sana, na ile eneo sasa hivi ni joto, jua ni kali, lakini pia haya maji ni machafu, kiasi cha oxygen ile hewa ambayo wanaivuta inapungua, na mara nyingi unaweza kuona wanakufa. Lakini pia miaka ya nyuma, na tuna records kwamba wanyama pia wanakufa kipindi hiki kutokana na magonjwa hasa kimeta. Tunashukuru kwamba katika kipindi hiki hatujaweza kuona wanyama wanakufa, lakini miaka ya nyuma tulipoteza wanyama wa aina tofauti tofauti, viboko, twiga, katika maeneo ambayo maji yanakuwepo, maeneo machache kwa sababu ya ubora wa maji, lakini ukweli kwamba kila mnyama sasa anakwenda eneo hili kutafuta maji. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto kubwa kutiririka kwa maji katika mto Ruaha ni changamoto kubwa, kwa sababu pia tunaona asili wanyama wakubwa hasa tembo wanakuja katika maeneo ya pembezoni mwa mto kwa ajili ya kutafuta maji na chakula pia. Na kwa hiyo unaona pia uoto asili una miti inaharibiwa, tembo wanavunja miti, magome, hasa miti mikubwa, na hili jambo ambalo linatokea. Lakini tunafanya jitihada kubwa ya kuchimba mabwawa katika maeneo mbalimbali, tunatumia mitambo. Ukiona mto huu Ruaha, maeneo yenye mchanga, unakuta kuna maeneo ambayo kwa urahisi kabisa sisi tumeona pia tembo wanajaribu kuchimba kutumia mkonga, miguu, maji yanapatikana. Kwa hiyo sisi tunapeleka mitambo yetu hii ambayo tumepata mingi kutoka kwa mradi wa Regrow, tunachimba na tunapata maji kwa urahisi. Na tukichimba mabwawa ya wanyama wanahamia, hasa viboko kwa muda mfupi wanahamia na kutumia. Tuna mpango pia wa kuchimba visima vifupi na virefu, lakini pia kuongeza mabwawa, kuwa na mabwawa kwenye mto Ruaha ili kuhakikisha kwamba tunatunza maji pia wakati wa mvua, ili wanatiririka kidogo kidogo katika eneo hili. Kwa hiyo hizo ni jitihada tunazozifanya kuhakikisha kwamba mto Ruaha unaendelea kuwa na nafasi yake ile ya kutokana na kuwa na maji. Ni wajibu mkubwa na ni muhimu pia kwa ajili ya kuokoa wanyama. Kawaida wanyama kama usema, wanyama kama samaki tuliona wanakufa, lakini pia baada ya uchunguzi wa kimaabara inaonekana kwamba wanyama hawa pia ni kwa sababu ya kupungua kwa oxygen, sio jambo lingine. Lakini naona pia wanyama wanavyotaabika na kuondoka nje ya hifadhi kwenda kutafuta maji maeneo mengine, na kienda huko nje pia wanaenda kusababisha migogoro na wananchi. Kwa hiyo migogoro kati ya binadamu na wanyama pia pale ambapo mto umekauka wakati huu pia inaongezeka, na tunakuwa na jitihada kubwa ya kwenda kushirikiana na jamii, wananchi wanaozunguka maeneo haya, kuwafukuza wanyama, kuwalinda pia na kujaribu kuwarudisha ndani ya hifadhi. Kwa hiyo ni kazi kubwa ambayo tunaifanya, na ni kweli kipindi hiki wanyama pia wanatawanyika, lakini wanakwenda kwenye maeneo kujaribu kutafuta maji, lakini pia unajua maji na chakula pia inaenda pamoja. Unaweza kutoa na maji katika eneo umechimba, lakini bado chakula kinakuwa kimepungua kwa sababu maeneo haya yanatumiwa na wanyama kwa muda mfupi.
Na kufikia hapa ndio tunahitimisha makala hii ya hifadhi ya taifa ya Ruaha. Leo hii tulikuwa tukiangazia vivutio mbalimbali vilivyopo katika hifadhi hii ya Ruaha ambayo ni ya pili kwa ukubwa nchini Tanzania na ina wanyama wengi wenye kuvutia. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Joseph Mpangala, kwa heri.